Eyo, it's me bin_Yusuf23 kwa mara nyingine tena. Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na TikTok kama TNCTZ. Sasa story niliyokuwa nayo mezani, let's go, kwamba Ommy Dimpoz. Nadhani story inayoendelea mitandaoni ya Ommy Dimpoz inajulikana. So mwamba kwamba inasemekana kwamba tayari kasha temwa na mwamba mwenye herufi zake tatu GSM. Ashatemwa na sio mfanyakazi tena wa pale inavyosemekana. Sina uhakika zaidi. Sasa chanzo cha issue ya msanii Ommy Dimpoz na bosi wake ni kumzunguka kwenye dili lake. Dili gani? I don't know right now mpaka sasa hivi, lakini inasemekana kwamba katika madili ambayo anayofanya Ommy Dimpoz pamoja na tajiri yake kuna dili mojawapo sasa kamzunguka. Na one time Juma Lokole aliweza kumsifia Ommy Dimpoz na kusema kwamba hongera zake kwa sababu ameweza kupiga zaidi ya B, kiasi kikubwa cha pesa, yani zaidi ya bilioni 3, kitu kama hivi ndo anachokisema yeye, ndo kiasi ambacho amekipiga Ommy Dimpoz. Na sasa baada ya kuweza kumzunguka bosi wake katika dili hilo, ndio maana akatajiri akakasirika sana kiasi ya kwamba cha kufuta fingerprint zake yeye na timu yake wasiingie ofisini. So kama ulikuwa hujui ni kwamba most of the office nyingi kubwa zinakuwa zina fingerprint, lazima ionyeshe kwamba umeingia saa ngapi, muda gani ofisini, na ndo hiyo inakuwa inaweza ikakujaji pia kama ulikuwa mtu mchelewaji mchelewaji, hapo inakujaji sasa, unaweza ukakatwa kitu kama hivi. So fingerprint katika hizo mashine zimefutwa, ikiwa inamaanisha kwamba sio mfanyakazi tena wa sehemu hiyo. So mpaka right now Ommy Dimpoz mambo bado hayajakaa sawa, na ndo situation ipo kwa design hiyo. Je, itakuwaje? Ommy Dimpoz ataamua kurudi kwenye muziki au ataamua kuyasuluhisha na tajiri yake ili waweze kuendelea? Binadamu we are not perfect, so kuna baadhi ya situation huwa zina happen. Binadamu tunatafuta pesa, so unaweza ukakuta pesa iko mkononi, you can do it just like that. So kwa kumalizia ni kwamba binadamu hatujakamilika. So kama tajiri ataamua kuweza kufanikisha kumsamehe na kuendelea, yani kufunika kombe mwanaharamu apite, is up to him. Na kama Ommy Dimpoz ataamua kurudi katika mziki, je, kipaji bado kipo? Ili tumkaribishe vizuri. Ommy Dimpoz issue yake imekaa hivyo, imekaa kimtego mtego. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNCTZ. See you until the next time.